Basi myaonapo hayo changamkeni, mfanye nini?
Viinue vichwa vyenu.
Cha kushangaza, dalili zingine ziko humu humu kanisani. Maana watu walio wengi wanapoambiwa mnaonapo hayo wanakimbilia vita. Sisi hatufundishi vita hapa, na mimi sitafundisha mambo ya vita. Sasa kuna dalili ziko humu humu ndani, ila tumekataa kuzizingatia. Hebu soma Marko 13 mstari wa 17, msomaji. Marko 13 mstari wa 17. Marko 13 mstari wa 17.
Nasema, lakini ole wao wenye mimba.
Wenye kitu gani kanisa? Mwe mnajibu. Wenye kitu gani?
Wenye mimba.
Rudia kusoma hilo fungu.
Lakini ole wao wenye mimba.
Ole wao watu gani kanisa? Halafu
nao wanyonyeshao siku hizo.
Na watu gani? Kuna mtu hajaelewa. Luka 21 ile ile mstari wa 23. Labda Luka ameandika vizuri kuliko huyu bwana Marko. Luka 21 mstari wa 23. Inasomekaje msomaji?
Nasema, ole wao wenye mimba.
Ole wao wenye mimba
na wanaonyonyesha katika siku hizo.
Na wanaonyonyesha katika zile siku wanaposema myaonapo hayo changamkeni. Halafu anasema ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha. Kauli hii hii imerudiwa na Mathayo 24 ule mstari wa 19. Na lenyewe lisome msomaji. Mathayo 24 mstari wa 19.
Inasema, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Somo la leo linasema wanaomsubiri Yesu wakiwa wananyonyesha. Hilo ndio somo letu la mchana wa leo. Wanamsubiri Yesu wakiwa wananyonyesha. Swali la msingi la kujiuliza ni akina nani hao? Namba 2, walio na mimba mimi sizungumzii leo. Nazungumzia tu wale waliojifungua tayari na wananyonyesha. Maana kwa habari ya walio na mimba ni wale watu waliousikia ujumbe, wamekaa nao, wamekataa kuutoa. Yaani wanasikia wanasema na yaamini kabisa mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato vizuri, lakini wamekataa kujifungua, wamegoma kubatizwa. Hao ndio wenye mimba. Lakini waliojifungua wananyonyesha, wamekataa kuachisha, watoto ni wakubwa, miaka leo ni 3, ni 4, bado wanaitwa wachanga eti. Wamekataa kuviacha vitoto vyao. Wako ndani ya kanisa, wito umetolewa wa kuacha watoto wajitegemee, wanasema sisi tunawapenda, tunawanyonyesha. Hawa ni watu wa aina gani? Ni watu, kwa lugha rahisi kabisa bila kupepeza macho, ni watu ambao waliingia kanisani wakiwa na changamoto za kiutamaduni, za kimila, wakaingia nazo kanisani, hata baada ya kusikia mafundisho wamekataa kuziacha. Hao ndio wanaosemwa na Biblia wananyonyesha. Na ukisikia ole, maana yake wamelaaniwa watu wale watakaokutwa wananyonyesha. Sasa niwaalike usikilize kile ambacho Bwana anakisema mchana wa leo. Tuombe. Baba mwema, tusaidie tunapokwenda kuyafungua tena maandiko yako. Kwa jina la Yesu ninaomba, amina.
Amen.
Kuna watu ambao kazi yao ni kuhoji kila kitu ambacho Mungu ameagiza kitendwe. Mungu amesema tendeni hivi, wao wanahoji kwa nini tutende hivi? Anasema hiki kisitendwe, anasema kwa nini tusifanye? Mungu amesema fuateni hiki, wanahoji kwa nini tufuate? Bwana amesema hiki msifuate, wanasema kwa nini tusikifuate? Bwana amesema tazameni hiki, wanasema kwa nini tusitazame? Anasema hiki msitazame, anasema kwa nini? Wanahoji kila kitu.
Amesema msikilize hiki, wanauliza kwa nini tusikilize hiki? Anasema hiki acheni. Anasema kwa nini? Kuna shida gani? Wanahoji kila anachosema Mungu. Watu hawa wapo kwenye kundi la Kaini ambaye anaandikwa kwenye Roho ya Unabii ukurasa wa 71 paragrafu ya kwanza ya kwamba aliruhusu akili yake kuendekeza tamaa ya kujikweza nafsi na kuhoji haki na mamlaka ya Mungu. Yaani, kwa nini Mungu anataka tutoe kondoo? Yaani aliingia kwenye kipengele ambacho ni cha Mungu peke yake, kwamba Bwana amesema asiwepo hata mmoja wa kuja akiwa mikono mitupu. Halafu kuna mwamba anasema kwa nini nisiende bila, yaani kwa nini niende mpaka niwe na sadaka? Lakini kuna watu ambao wanafuata mwelekeo wa Habili ambaye alikuwa na roho ya utii kwa Mungu. Aliona haki na rehema katika namna Muumbaji alivyoshughulika na jamii ya wanadamu walioanguka dhambini, na kwa shukrani akakubali tumaini la ukombozi. Makundi haya mawili kuna wakati yalikuwa yamejitenga kabisa, na kwa kadri utengano huo ulivyodumu kuwepo, wana wa Mungu waliendelea na ibada kwa Mungu katika usafi kabisa. Lakini baada ya kupita muda walithubutu kwa taratibu, lakini sio kwa haraka, kuchangamana na wana wa uasi, yani hao ni wakazi wa mabondeni. Nilikwambia habari zao jana. Mara tu baada ya kuchangamana, ule mstari uliokuwa ukiwatenga wana wa Mungu na wana wa uasi ulifutika. Ndipo mambo ya kunyonyesha yakaanza kanisani. Neno la Mungu takatifu ambalo limekuwa likirithishwa kwetu kwa gharama ya mateso na damu linathaminiwa kidogo sana. Yaani wakati ambapo kuna maelfu ya watu walitoa uhai wao kwa sababu ya neno hili, leo linathaminiwa kidogo mno. Biblia leo inaweza kuwafikia watu wote, lakini kuna watu wachache tu ambao wanaikubali kama kiongozi wa maisha yao. Hili ni pambano kuu, ukurasa wa 582. Kuna mambo ambayo shetani ameyaweka mbele ya wana wa Mungu. Hawa ni wacha Mungu, hawa ni Wasabato. Yamewekwa mambo fulani mbele yao, na kupitia mambo hayo wamechanganywa na wana wa uasi. Kwa lugha nyingine, mambo hayo ndiyo ambayo Biblia inayataja ya kwamba hawa wamekataa kuyaacha, wananyonyesha. Shetani alisema kwenye ukurasa wa 339, kitabu kinaitwa ni gombo la nne hiki kitabu cha The Spirit of the Prophecy. Hili ni gombo la nne. Ninaomba uandike, hata kama hujui, hakijatafsiriwa bado kwa Kiswahili, lakini andika hiki kitabu, utamtafuta naye jua kusoma, atakusomea. The Spirit of the Prophecy. Hili ni gombo la nne, ni kitabu cha muhimu sana hiki. Ukurasa huu unaosoma saizi ni ukurasa wa 339. Shetani alikuwa na kikao, akahitimisha kwenye kikao chake ya kwamba tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo ikiwa tutawaletea mambo ya kidunia. Mambo gani hayo? Tamaa na majivuno. Leo kuna watu ili watoe sadaka ya kujenga kanisa mpaka wapikiwe wali. Sadaka gani hiyo? Yaani mwandae wali hapa, muite watu kutoka Kyela, muite kutoka Lupembe, waje kutoka sijui wapi, wana zawadi zao, halafu mmewambia kila kwaya angalau ije na 100,000 mpaka mpike wali. Mambo haya ya kidunia ni yapi? Naomba nizungumze mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo natamani ulifahamu, Mungu amekataza watu wake, na hili jana kesho nitairudia hili kwa mtindo mwingine, nitairudia Mungu akinisaidia. Hebu soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16, msomaji. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16, imeandikwaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16.
Neno la Mungu linasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura.
Wakorinto wa pili, samahani, ni wa pili, sio wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 16. Jambo la kwanza linalowafanya watu waonekane bado wananyonyesha ni lipi? Limetajwa katika Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Msifungiwe nira pamoja wasiofanya nini? Endelea tu msomaji, achana na watu.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Ana sehemu gani mtu asiyeamini pamoja na anayeamini? Yaani unawezaje kupata ujasiri wa kufanya biashara yako ukachukua mtaji wako ukauunganisha na mtu asiyeamini? Unapata wapi ujasiri wa kufanya muunganiko unakuwa kwenye kikundi cha vikoba na watu wasioamini? Huo ujasiri unaupata wapi? Kuna ombi gani litakaloombwa hapo? Inawezekana vipi ukachukua pesa yako ukaipeleka kwenye harusi ambayo unajua hatima yake ni pombe na sigara? Unawezaje kupata ujasiri wa kuchapisha kadi za harusi yako ukazigawanya kwa watu wa mataifa huko ambao unajua hatima yake watataka mziki usiohitajika kwenye ukumbi? Unapata wapi ujasiri? Yaani sikiliza mtu wa Mungu, leo wana wa Mungu wamefungwa pamoja na wana wa uasi katika vyama, kwenye vikoba, kwenye mitindo ya maisha, kwenye mavazi, kwenye ulaji na sherehe, katika biashara na katika kilimo. Wengi wenzi wanavyopatikana pia maandalizi ya ndoa na sherehe zenyewe za ndoa, mfano wake ni mfano wa wana wa uasi. Bwana anasema maneno yafuatayo. Hiki ni kitabu cha Review and Herald. Hii ilikuwa ni ya Agasti 4, 1898. Inasomeka hivi: wale wanaokesha na kungoja kwa ajili ya kutokea kwa Kristo katika mawingu ya mbinguni hawatakuwa wakijichanganya na ulimwengu katika vikundi na mikusanyiko ya sherehe kwa ajili ya maburudisho. Hii habari kwenye kitabu pia cha Matukio ya Siku za Mwisho imeandikwa. Ukisoma ile sura ya 6, kujifunga sisi wenyewe kwa mikataba au katika kufanya ubia au ushirikiano wa kibiashara pamoja na wale wasio wa imani yetu hakupo katika utaratibu wa Mungu. Sijasema usiwauzie wapagani, wala sijasema usinunue kwa mpagani. Ninachosema ni kwamba mtaji wako ni milioni na mpagani mtaji wake ni milioni, mnaunganisha, mnaanza kulima tikiti. Huo sio utaratibu wa wanaosafiri kwenda mbinguni. Hii dini jamani ni ngumu. Mimi niwaambie kwamba hii dini ya Wasabato ni ngumu, haina urahisi wowote, ni ngumu mno. Yaani waovu wanaendelea kufungwa katika makundi makundi, wakifungwa katika vyama vya ushirika wa wafanyabiashara, katika vyama vya wafanyakazi na katika vyama mbalimbali. Hebu sisi tusijihusishe kabisa na lolote katika vyama hivi. Mungu ndiye mtawala wetu, gavana wetu, naye anatuita tutoke kati ya ulimwengu na tukatengwe nao. Sikiliza wewe unayependa kujiunga kwenye vyama vya siasa, wewe unayependa kujiunga kwenye vyama vya mpira, wanaojiunga huko ni waovu. Maandiko yanasema shetani anawafunga waovu matita matita, Na anawafunga katika vyama vya siasa, anawafunga katika vyama vya biashara, wakati mwingine anawafunga katika vyama vya mipira mipira humo, anawafunga ili waandaliwe kwa ajili ya kuchoma moto siku ya mwisho. Usitudanganye kwamba ni msabato. Tunakuja hapa, sabato ni ya Bwana. Kama umefungwa huko, wewe ni muovu, maana wanaofungwa huko ni waovu. Jambo la pili ni masuala ya television na majumba ya tamasha. Hii mimi niwaambie watu wa Mungu, niliachana kusema maneno yangu mwenyewe. Kila kitu nakusomea utakikuta mwenyewe. Ukurasa wa 70. Hiki ni Kiswahili cha Kiswahili, kitabu cha Kiswahili kabisa. Hiki matukio siku za mwisho. Jambo lingine linalowaunganisha watu na wanaendelea kunyonya ni matukio ya siku za mwisho. Imeandika habari ya yani hata television namna matumizi yake kuna namna yake, sio kufungulia tu. Inaandikwa hivi: miongoni mwa mahali pa hatari sana panapotembelewa na watu kwa ajili ya starehe ni majumba ya tamasha na sinema. Tabia mbaya na mielekeo ya dhambi vinaimarishwa na kuthibitishwa na maburudisho haya. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 4, ukurasa wa 652 mpaka 653, ninasoma maelezo haya. Kila kijana ambaye ana mazoea ya kuhudhuria maonesho kama hayo ataharibiwa kimaadili. Hakuna mvuto duniani hapa. Yaani anasema hakuna mvuto hapa ulio na nguvu zaidi, unaotia sumu fikra, unaoharibu mawazo ya kiroho na unaohafifisha shauku ya kupenda starehe tulivu na mambo halisi ya maisha kuliko maburudisho ya maonesho ya tamasha na maigizo. Hapa anazungumza, sina muda kuzungumza, ningekuwa na muda ningezungumza habari za mtu mmoja anaitwa Indigo. Baadaye alibadilisha jina akajiita Ignatius wa Loyola ili jina lake liendane na Warumi. Huyu rafiki mwaka 1540 alianzisha shirika moja maarufu sana duniani. Leo lipo mpaka leo, na ili shirika lilipata kibali cha papa wa kipindi hicho, linaitwa ni shirika la Yesu, wanajiita Majesuit. Hawa watu wanashughulikia sana hizi habari za propaganda, hizi TV. Unaona kuna michezo iko humo haiishi mingine, kuna matamthilia yako humo, wamewekeza fedha nyingi. Wanajua kwa kupitia maigizo haya hakuna mtakatifu atakayependa kusoma Biblia. Wao wenyewe wanaoigiza hawana hata muda wa kuangalia hizo TV zenyewe. Wewe unakomaa mpaka na muda wa ibada unafika kabisa, unasema ngoja tamthilia hii iishe kwanza. Wanajua hautakuwa na muda wa kusoma Biblia. Yaani sikiliza, redio, televisheni na internet vimebadili kabisa hali yote ya dunia yetu na vimetufikisha mahali ambapo ni rahisi kukutana na maisha, mawazo na shughuli za ulimwengu mzima. Kwa bahati mbaya, vyombo vya siku hizi vya habari kwa umma vinaweza kuleta kwa hadhira zao takriban mfululizo wa maigizo na mambo mengine yenye mivuto isiyofaa na isiyomwinua Kristo. Anazungumza kitu gani hapa? Na hata wewe ni shahidi, ukienda kuangalia hata hizi mnazosema ni taarifa za habari, wanakuonesha watu 8 wamekufa. Ili kusaidia nini? Uliwahi kuona television wanasoma wanasema kuna mtu mmoja kule amelima parachichi vizuri kwa standard, ukipanda hivi unafanikiwa. Uliwahi kuona? Na kipindi hicho kikiwepo hakitaenda zaidi ya nusu saa, kimezidi saa moja. Leo nashangaa kuna television, kuna TV, kuna redio moja iko hapo Njombe. Sijui iko Njombe, sijui iko Iringa. Siwezi kutaja jina lake. Wana masaa 3 ya kuchambua magoli yanavyoingia kwenye wavu. Na kuna mtu mjinga yuko hapa anasikiliza masaa 3.
Eti wachambuzi wa mpira. Yaani sikiza nikwambie, kaangalie sana huo mpira. Hilo ni sehemu ya grupu la watu waliofungwa ili wasubiri moto siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Yaani watakatifu wa Mungu, kuna watu wamekataa kuachisha habari yao ya mpira, na unakuja anasema kweli ni mzee mwaminifu kabisa huyu, ila udhaifu wake eti ni mpira. Halafu anasema ni mtu mzuri, anasimamia mambo mazuri, akichaguliwa effort zinakwenda, akichaguliwa nyumba tunajenga, akichaguliwa sadaka zinapaa, lakini udhaifu wake ni mpira. Na unamnyoshea mkono washiriki. Awe mzee wa kanisa. Hilo kanisa ni ya heri lisiwe na mzee wa kanisa. Kuna mahali nilienda nikakuta mzee wa kanisa amesimama mbele kama hivi. Wanachangizo mchungaji la kujenga nyumba. Mzee alichokifanya nikashangaa, nikasema, lo, kweli ni changamoto. Akaleta vikapu viwili. Akasema, Shemasi simama hapa. Shemasi nawe simama hapa. Jamani, watu wa Yanga walete hapa. Watu wa Simba walete hapa. Kanisani. Kanisani, tena sio kanisa la kijijini, tauni. Hili hili. Akasimama wa Simba, akasimama wa Yanga. Anasema tuone nani kati ya Simba na Yanga watatoa hela nyingi. Na watu walikuja kutoa sadaka zao kanisani. Ni mzee kiongozi, sio mzee mwenza, ndiye aliyetoa hilo tangazo. Na washiriki wako humo. Ole wao wanaonyonyesha. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, hadithi na usomaji wa tamthilia. Riwaya. Ellen White anaandika, anasema yafuatayo: wale wanaoendekeza tabia ya kufuatilia hadithi ya kusisimua wanalemaza tu uwezo wao wa akili zao na kuzifanya zikose sifa za kufikiri kwa kina na kufanya uchunguzi. Pamoja na athari zingine mbaya zinazotokana na kusoma riwaya, tunaambiwa huifanya nafsi isiweze kuyafikiria matatizo makubwa ya wajibu na hatima na huleta kutopenda majukumu muhimu katika maisha. Ndiyo maana kuna wazazi leo wanatekeleza mpaka watoto wao. Kuna wanaume leo wanaacha familia zao. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Hadithi za magazeti mnazofuatilia, kuna hadithi kwenye magazeti zinaandikwa, watu wanazipenda kuzifuatilia. Kuna tamthilia, kuna hadithi kwenye redio. Lakini unaambiwa ya kwamba jambo la nne ni jambo ambalo linahusisha mavazi. Hebu tusome kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Inasomekaje?
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu isiyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Ninawasihi washiriki mlioko hapa, hakuna mchungaji atakayesema mambo yote. Nilikuwa nasoma jana kitabu kimoja hicho hapo cha Kisa cha Ukombozi, na kuna mshiriki hichi kitabu hana, yuko hapa na anasema namsubiri Yesu. Kile kitabu kimeandika moja ya sentensi ambayo nimesoma soma ndo imenishangaza jana, ni kwamba kuna sentensi nilisikia mahali, kwa sababu mimi kama sijaelewa huwa sibishi, siwezi kubishia kitu ambacho sijakisoma. Wanasema kwamba hata hili fungu linalosema ya kwamba usijipambe inategemea na uwezo ulionao. Nilimsikia mtu anasema kama una hela nyingi kusuka sio shida, maana utasuka na utanunua vitabu na utafanya sabato za wageni. Lakini jana Huu mtego nikaupata. Nasema hivi, sikiliza. Kila senti unayoitoa utaitolea hesabu. Hapa sio swala la pesa na kutokuwa na pesa. Hapa ni swala hiyo pesa itakachokifanya, inaenda kufanya ili kiwe nini. Swali rahisi. Mimi nawaambia watu ifike mahali tuiache Biblia, tuache roho ya unabii, tutumie akili zetu za kawaida. Hivi mtu anapoingia saluni anawekewa nywele zinafika huku na hizo nywele hana. Halafu anapita barabarani wanamwambia umependeza, hongera, umependeza. Anaposema asante, hiyo asante inaenda kwa msukaji au kwa muumbaji? Muwe mnajibu ninyi.
Kwa msukaji.
Yaani anasema umepiga piko, si ndivyo? Halafu unapita barabarani na ulikuwa na nywele nyeupe, sasa ni nyeusi zote, unapita barabarani halafu nakwambia hongera, unapendeza mwaya. Wazo lako hilo la kupendeza ni kwa sababu ya ile fedha uliyonunua ukaweka piko, au ni kwa sababu ya aliyekuumba? Hata msipojibu, kwanza sihitaji mjibu saa hizi. Kuhusu mavazi, Ellen White anaandika anasema hivi, watu wa Mungu hawana budi kuwa miongoni mwa wahafidhina, conservative kwa Kiingereza. Unashikwa maana ya conservative? Unajua maana ya wahafidhina? Wahafidhina anasema katika suala la mavazi litawale akili, kuvaa kawaida, kuepuka kujionesha kwa vito na mapambo ya kila aina vinakubaliana na imani yetu. Yaani kuwa muhafidhina, mtu usiyebadilika, mtu usiyetikiswa, yaani ni mtu ambaye hakuna mjadala kwenye habari ya mavazi. Leo kuna nguo za ndani zinatokezea huku, halafu ya nje inaishia hapa. Yaani ni kinyume, shetani wa ajabu. Yaani nguo za kuishia hapa ndani zinaishia hapa nje, za kuishia huku nje zinaishia huku za ndani. Sijui, mimi sijafahamu kama ni dhambi, sielewi. Ila tunajiuliza mwenyewe kwamba hii nao ni uvaaji gani? Wahafidhina kwa maana yake ni nini? Ukisikia muhafidhina ni mtu anayechukua msimamo ya zamani, yaani walivyokuwa navaa mwaka 80 uendelee kuvaa hivi mpaka leo. Hii ndio maana ya muhafidhina, habadiliki kwenye misimamo. Bwana asifiwe. Changamoto nyingine iko hapo kwenye mapambo. Hebu soma Walawi 19:27. Changamoto nyingine iko hapo. Walawi 19:27 inatajwa hapo, nyingine changamoto. Inasomekaje msomaji? Walawi 19:27. Walawi 19:27.
Neno la Mungu linasema msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Kwani denge maana yake nini? Jamani, nawauliza ninyi watu wa Mungu, denge maana yake nini? Hatujui. Sasa mimi na mwenyewe sijui maana ya denge. Ila ninachokijua kuna matokeo aliyoyasema Mungu kwa wanaonyoa denge. Yeremia 9:25. 25 26. Mimi sijui mwenyewe kwamba wanaonyoa denge huwa wanafanywa kitu gani. Na wanaonyoa denge, denge ni ipi sijui. Ila kwa wanaonyoa denge kuna matokeo ya hakika. Yeremia 25, Yeremia 9 mstari wa 25 na 26. Inasomekaje msomaji? Yeremia 9:25 na 26. Yako matokeo ya hakika kwa anayenyoa denge.
Inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote walioathiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa.
Inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote Subiri wewe, usiwe na haraka. Kuna mafungu mengine wewe unaenda taratibu. Wasiofanywa nini?
Nitakapowaadhibu wote
Nitakapowaadhibu wote
waliotahiriwa
waliotahiriwa katika hali yao.
katika hali yao ya kutokutahiriwa.
Kwani kutahiriwa Paulo alisema maana yake nini? Si mnajua? Hamjui? Basi yaani ukisikia mtu ametahiriwa kwa lugha ya leo ni mtu aliyebatizwa. Anasema denge haina shida kwa mtu ambaye ni mpagani kule. Hata Mungu anakiri. Anasema kwa wapagani denge haina shida, lakini kwa aliyebatizwa akasema mambo ya dunia na yaacha, denge kwake anasema nitakaowaadhibu wote wale waliotahiriwa lakini wanaishi katika hali ya kutokutahiriwa. Msomaji, endelea kusoma.
Misri na Yuda na Edomu na wana wa Amoni na Moabu na wote wenye kunyoa denge.
Misri na Yuda na Edomu na wana wa Amon na Moabu, wote wenye kunyoa nini? Wako kwenye kundi la watu wanaoishi maisha yasiyo na utahiriwa, ila wanahesabika kwamba wametahiriwa. Mimi sijui denge ni kitu gani, katafute mwenyewe. Na wengine wanasema huu ndio mnyoo wa Wasabato, wanasema huu ndio unyoaji wa Sabato. Shetani wa ajabu sana. Achana na mambo ya kunyoa denge. Bwana asifiwe. Achana nayo. Lakini sikiliza kinachosemwa hapa. Inafundishwa ya kwamba kuvaa vito ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtume Paulo anatuasa sana tuvae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Kwa watu waliotembea tembea wakaenda Uganda, wakaenda Rwanda, wakaenda wapi, watasema hili fundisho hili haliwezi kueleweka kule. Mimi kinachonitia moyo ni kwamba katika dunia ya wakazi waliokuwa bilioni 7 mpaka bilioni 9 hapo 11, walibaki watu 8 peke yake. Asikudanganye mtu kwamba mbona Rwanda wanasukaga tu, hawana shida. Nikienda Kenya wako wachungaji wenyewe ndio wanasuka, hakuna shida. Hili fungu halijawafikia wao. Sisi lililotufikia tunawaambieni. Bwana asifiwe. Jambo la tano, tunazungumzia habari ya starehe na burudani. Zinafanywaje starehe na burudani? Wengi akili zao zimepumbazishwa na starehe na burudani za kidunia. Hakuna tofauti leo inayoweza kuonekana wazi kati ya nyumba ya Mkristo na mpagani katika suala la starehe na burudani. Ellen White anaandika kwenye kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 459 na 460, anasema burudani nyingi maarufu katika ulimwengu siku hizi, hata kwa wale wanaodai kuwa Wakristo, zinatimiza makusudi yale yale yaliyokuwa yanatimizwa na zile za kipagani. Kwa nia, anasema kwa njia ya maigizo, ameendelea kwa muda mrefu kuchochea tamaa na kutukuza tabia mbaya. Opera pamoja na maonesho yake ya kupumbaza na mziki wa kutatanisha, dansi, meza ya karata, shetani huvitumia vitu hivyo kuvunja vizuizi vya kanuni na kufungua mlango kwa ajili ya kuendekeza anasa. Katika kila kusanyiko la anasa ambapo ufahari huendekezwa au uchu huendekezwa, ambapo mtu hufanywa msahau Mungu na kushindwa kuona maslahi ya milele, shetani huizungushia roho mnyororo wake. Nini kinachosemwa hapa? Liko jambo la msingi linazungumzwa ya kwamba burudani. Mimi sizungumzii muziki hapa, naomba unisikilize. Nazungumzia burudani. Leo kuna watu kanisani wako hapa wanaimba, hata hawajui kanisa linafundisha nini kuhusu waimbaji wa kanisa hili, na watu wanawatia moyo. Sikiliza nikwambie, utashangaa leo. Hili kanisa linachokifundisha, bahati mbaya mimi sikuzaliwa humu, nimeyakuta humu humu yote haya. Mimi nimeongoka ukubwani hivi hivi, ila nimeyakuta humu, nimeshangaa sana. Hili kanisa linataka moja, unapoimba mwimbaji akiwa hapa mbele, kwanza linamtambua kwamba ni mhudumu sawa na mhubiri. Hiyo ni moja. Wewe unayeimba ni mhudumu.
Yaani anachokifanya mwimbaji hapa ndicho anachopaswa kukifanya mhubiri. Nini? Cha kwanza, mwimbaji akisimama hapa, zile imani zote za msingi 28 zionekane kwake. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa? Yaani wakimtazama watu wamekaa hapo, wakitazama kuanzia miguuni mpaka kichwani, kusiweko na kipengele. Hiyo ndiyo maana wanapopitisha, ndiyo maana kanisa linapitisha waimbaji kwenye baraza. Kwa lugha nyingine, hakuna mtu aliye na vipengele anayeruhusiwa kupita hapa na kusema Yesu nakuja. No, hicho kitu hakipo. Kama hawapo wenye sifa hizo, maana yake huna kwaya. Sorry, jamani, hivyo hivyo wataendaga hivyo hivyo, watajifunza hivyo hivyo. Hili kwaya sio habari ya kujifunza hivyo hivyo. Hawa ni watu waliopitishwa, wanahubiri, yani wakimtazama namna anavyovaa, namna anavyojipamba, tuyaone mafundisho ya kanisa kupitia yeye. Namba 2, hauruhusiwi unapokuwa unaimba kufanya ishara yoyote inayoweza kumsababisha mtu akaacha kusikiliza wimbo aanze kukutazama wewe kama ni mtu unayetoa burudani. No. Kuna wale wanaoimba kwa kuigiza. Achana wanaoimba kwa ishara, hao ni watu kipengele kingine hicho. Kuna wanaoimba kwa kuigiza kwamba Yesu atakapokuja watafufuliwa, sio watapaa. Unafanya huo ni mchezo wa shetani. Tunakuuliza, utakapoimba uzinzi utaigizaje? Kwamba acheni kuzini, utakuwa unaigiza nini? Kuna wale wanaokwenda kurekodi, wanaweka movie kwamba jameni acheni pombe, halafu inaonekana kuna watu wameweka safari hapo, wanaigiza kipande fulani kinaigizwa kwenye ule wimbo. Sikiliza, hayo ni mambo ya duniani, sio mambo ya hili kanisa. Bwana anasema hivi kuhusiana na kipengele cha 6. Hapa anazungumzia habari ya watu wamekataa kusikiliza mziki wa kweli, wanakumbatia mziki wa kidunia, muziki unaopendwa na kusikilizwa katika majumba ya wana wa Mungu hauna tofauti na ule unaopigwa katika majumba ya watu wanaoasi, waliomwasi Mungu wa mbinguni. Matukio ya siku za mwisho. Hapa nasoma mwongozo wa kanisa sasa. Hii ni sura, leo ni sura ya 12, sura ya 13. Anazungumza habari, anasema hivi: inatupasa kuwa waangalifu sana katika kuchagua mziki katika nyumba zetu. Hiyo ni moja. Mikusanyiko ya kijamii kama huu, tuwe waangalifu. 3, katika shule. 4, katika makanisa. Tuni yoyote aina ya jazz. Kwa lugha nyingine hapa Mungu anakuachia mtihani wewe ukatafute jazz ni kitu gani. Yaani usijizime data. Unasema oh, mimi sijui mambo ya muziki, jazz ni kitu gani sielewi. Unaambia muziki wote aina ya jazz, aina ya rock au aina mchanganyiko zinazohusiana na hizo, au lugha yoyote inayoelezea hisia za kijinga au zisizokuwa muhimu vitaepukwa. Wapi? Vitaepukwa nyumbani, vitaepukwa hapa kanisani na shuleni. Ukimuuliza mtu hapa, huo muziki uliopiga ni aina gani, hajui. Eti kwa sababu ameimba Wasabato. Nataka niwaambie watu wa Mungu, niwaondoe kwenye hili wazo. Kama unafikiria Wasabato wanaenda mbinguni, unajidanganya. Hili kanisa haliendi mbinguni, ila linatengeneza watu wenye sifa za kwenda wapi? Hata hapa tulipokaa usishangae, maelfu watachoma moto, wachache wataenda wapi? Yaani sikiliza, sio kila anayeimba Kwa sababu ana ushirika hapa Igwachanya, kwa sababu ana ushirika pale Njombe, kwa sababu ana ushirika pale Makambako, huyo anaimba wimbo unaomtukuza Mungu. No, kuna wengine wako humu ni washiriki. Nafikiri ngoja nisiongee sana, na Mungu amenisaidia. Nataka kuropoka jambo la kushangaza sana. Tulienda kwenye mkutano mmoja wa kanisa, sisemi ni wapi. Kijana alipiga singeli, pigwa singeli kabisa, na tuko hapo sisi, tuko hapo wachungaji, tumepiga suti safi kabisa. Halafu baada ya ile singeli kupigwa, kanisa lote amina. Sikiliza, mkutano wa kidini pale wa hili kanisa. Nafikiri wewe hukuwepo, nitakukumbusha baadaye ilikuwa ni wapi. Wakasema amina, kasema amin, hii ni amina au tumelaaniwa? Nataka niwaambie watu wa Mungu, kwa sababu ya mambo hayo, tabia zetu na za watoto wetu zimefanana na zile za wapagani. Matarajio yetu na matumaini yetu hayana tofauti na yale ya wapagani. Yesu alisema hizo nyumba, hizo kazi, hata mataifa wanatafuta. Cha kwanza tafuta kujua, hivi kwenye mziki Mungu anataka mziki gani? Hivi kwenye sadaka Mungu anataka nitoeje? Hivi kwenye kuoa unashangaa, unatembelea watu wanakuambia, mchungaji, sikujua kabisa, maana ningejua nisingeoa huyu, ningejua nisingeolewa. Tunakuuliza, Bwana alisema nini kwenye habari ya mambo ya Mungu? Unapotaka kuoa lazima ujue kwanza Mungu anataka nioeje, ndipo utangaze kuoa ama kuolewa. Wapo watu wanaolia na njaa, na sisi tunalia njaa. Wanapolalamika kuhusu maisha, na sisi tuko vile vile. Kwa nini? Tumefanana nao. Na changamoto imeingia, unakuta kwenye vijiwe watu wanasema, oh, rais huyu ilipokuwepo jembe lile, ilikuwa jembe kabisa. Na Msabato yuko hapa anasema, kwa kweli ingekuwepo lile jembe, ile barabara ingekuwa imeshafika hapa. Kwani sipokuja hiyo barabara inakuhusu nini wewe? Sisi tunatarajia kwenda mahali ambapo barabara ni za nini? Milango ni ya nini? Unahangaika na mtu anayekulaghai eti umehamishwa kutoka Makambako umeletwa Igwachanya kwa figisu, ni mwalimu, naanza kulalamika. Sikiliza, wanapokosoa au kusifia viongozi wa kisiasa, na sisi tuko pale pale. Wazee na Manabii ukurasa wa 78 anaandika, anasema hivi: Shetani yuko kazini muda wote akiwa na nguvu nyingi mno na chini ya maficho elfu, ili kupotosha tabia na utawala wa Mungu kwa mipango mikubwa iliyoratibiwa vizuri na uwezo wa ajabu. Anafanya kazi ili kuwashikilia wakazi wa dunia katika madanganyo yake. Nasoma kile kitabu cha The Spirit of the Prophecy. Nitasoma ukurasa wa 339 na kuendelea mpaka 340. Ninasoma tu, naomba univumilie kidogo. Anasema hiki ni kikao. Shetani alikaa na malaika zake akaagiza mambo yafuatayo. Anasema, ziwekeni fedha mikononi mwa watu wakubwa walio upande wetu. Kadiri wanavyopata mali zaidi, na ndivyo watakavyoharibu ufalme wetu kwa kutuchukulia watu na vitu vyetu. Wafanyeni wapende fedha zaidi ya kuujenga ufalme wa Kristo na kueneza ukweli ambao tunauchukia, na hatuhitaji kuogopa mvuto wao, maana kila mbinafsi mchoyo ataanguka chini ya nguvu zetu na hatimaye atatengwa na watu wa Mungu. Hayo ni maelekezo ya shetani. Na wala sijasema msitafute pesa. Nachosema ni kwamba shetani ana mkakati wa kuwanyang'anya hizo fedha, na amewaletea mambo ya kijinga sana, na hivyo vikoba vyenu vitakufa katika saa usiyodhani, na utaondoka hata na mia.
Tunatangaza effort, hutoi pesa, unakimbiza kwenye vikoba. Sikiliza, anasema ndipo tutakapowavuta wengi waamini na kuamua kuwa sheria za Kristo sio ngumu. Si ndivyo ilivyo leo dini yetu? Dini ya zamani ilikuwa mtu kuongoka, kijiji kizima kinajua kwamba amebatizwa. Kijiji kizima kitajua, maana kijiji kizima kitamtenga na ndugu zake hawatamkubali kwa sababu ya namna dini ilivyokuwa inaonekana ni ngumu. Leo dini imekuwa ni rahisi sana. Anasema wafanyeni hii dini, msiwazuie tena, waacheni waingie humo, na watu wengi watafahamu ya kwamba hii dini sio ngumu kulingana na mafundisho waliofundishwa hapo mwanzo, na kwa kufanana na dunia watayajaza makanisa mvuto mkuu wa mambo ya kidunia. Yaani anasema mafundisho yale ya zamani kwenye hilo kanisa lao wataona ilikuwa ni uchuro. Sasa leo dini imekuwa rahisi, watu wataingia na mafundisho ya zamani yataachwa. Anasema ndivyo watakavyotengana na Kristo, na hapo hawatakuwa na nguvu ya kupingana na nguvu zetu, na hatimaye watakuwa tayari kurudia udhaifu waliokuwa nao zamani wa kufanya nini? Wa kutokuomba. Watu kufanya ibada leo mpaka tembelewe na mchungaji, hawaombi. Na wakiuliza swali, mnafanya ibada hapa? Sema mchungaji, kuna udhaifu tu. Asubuhi huwa tunajitahidi lakini tumeshindwa. Jioni tukirudi tumechoka. Udhaifu waliokuwa nao duniani kabla hajabatizwa. Anaendelea kusema lazima tusababishe ugomvi na mgawanyiko. Hili neno pigia mstari. Lazima uwepo ugomvi kwenye hili kanisa na mgawanyiko, yote mawili yapo leo. Ugomvi, halafu namba mbili tumegawanyika. Halafu anasema lazima tuharibu ile kiu ya kupenda mambo ya kiroho. Namba tatu, ili tuwafanye wawe wabishi. Namba nne, wagomvi, kushtakiana na kuhukumiana, ili wadumishe uchoyo na uadui. Na kwa dhambi hizo Mungu alitufukuza mbele zake, na wote watakaofuata mfano wetu yatawapata yale yale yaliyotupata. Kwani wewe leo, ninyi mlioongoka angalau miaka ya 2000 kurudi huko nyuma, tunayosema haya mnayajua. Zamani ilikuwa mtu akishaingia na hili kanisa, zamani miaka 2000 kurudi nyuma, akishaingia tu kwenye hili kanisa ananyoa mwenyewe, hakuna wa kumwambia nyoa. Leo kinabatizwa, kina rasta kinabatizwa. Zamani kwani ilikuwaje? Yaani mtu akishaingia tu kwenye hili kanisa anajua kabisa ya kwamba Ijumaa sio siku ya kazi, ni ya maandalio. Maana ndivyo Biblia ilivyosema. Lakini hivi jua linazamia wapi hapa? Linazamia wapi jua? Huku. Yaani jua liko hapa, anamalizia kinyungu. Ijumaa hiyo. Halafu anarudi nyumbani, badala ya kwenda nyumbani anapitia kanisani, halafu ndiye mzee anayefungua Sabato na matope ya shambani. Yaani nafikiri huyu Mungu hatumjui. Hatumfahamu Mungu tena mtumikia. Yaani sisi tunatumikia Mungu bahari. Huyu aliyeumba mbingu na ardhi unauliza swali rahisi sana kwamba ungeitwa na mtendaji wa kijiji, sio wa kata, kwamba kesho saa 10 ninakuhitaji pale ofisini, tuna mazungumzo. Ungeenda nayo matope? Ungetokea shambani? Yaani umeitwa na mtendaji wa kijiji, sio wa kata. Au basi tuachane na hao, labda ni wadogo wadogo sana. Yaani kuna rais anakuja hapa Igwachanya, atakuja Ijumaa, anasema saa 8 anataka kula chakula. Kula chakula sio kuzungumza nao.
Kula chakula na baadhi ya wazee wa hapa Igwachanya, na wewe ukaitwa, utatokea kwenye kinyungu? Unatokea wapi? Bwana anauliza, kichwa changu kiko wapi? Kama mnawaheshimu hao wanadamu, vipi kuhusu mimi? Anamwambia Isaya, andika, waulize hao watu. Kama mtumwa anamheshimu bwana wake, halafu kuna watu wanawaheshimu mafalme, vipi habari ya mimi niliyewaumba hao wanaoheshimika na wanadamu? Umepangwa kuhubiri Sabato, ufunguzi wa Sabato, unatokea kwenye kinyungu. Na nguo za siku 6 na majasho ya siku 6 kwenda kuwapatia tabu malaika kanisani. Watu wa Mungu, ninyi mnaonyonyesha, leo nawapatia wito, achisha huyo mtoto, acha akajitegemee. Mwache hata kufa huyo, mwache aende zake, tafuta mtoto mwingine. Na kuna watu wanaosema, oh, mimi anaitwa mchanga na miaka 3. Una uchanga gani kanisani miaka 3 wewe? Miaka 3 una uchanga gani? Ndugu yangu, nataka nikwambie, ni mpango wa shetani kutukawiza dhambini. Ni mpango wake kutuchelewesha katika masumbufu ya dunia hii. Ni mpango wake kutufanya tufanane na dunia hii. Ni mpango wa shetani kututenga mbali na Mungu kwa kutumia maigizo, mitindo ya uvaaji wa kidunia, sherehe na anasa za dunia. Rafiki yangu, nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba Bwana anasema ole wake yeye anyonyeshaye. Bwana anasema amelaaniwa yeye anayenyonyesha. Na hii ni dalili iliyoko ndani ya kanisa hili. Utakapoona watu wananyonyesha, wanaendekeza tabia za mambo ya nje wakiwa ndani ya kanisa hili, wanasema ni washiriki, anasema hiyo ni dalili ya kuja kwake mara ya ngapi? Anasema isikushitue, hiyo lazima itokee. Watu wataendelea kunyonyesha ndani ya kanisa hili, wataendelea kufanya mambo ya hovyo ndani ya kanisa hili, wataendelea kufanya siasa ndani ya kanisa hili, wataendelea kupenda mpira ndani ya kanisa hili, wataendelea kuangalia tamthilia na movie za Kikorea ndani ya kanisa hili, wataendelea kujiunga katika vyama ndani ya kanisa hili. Anasema hiyo ni dalili ya kuja kwake. Utakapoyaona hayo, changamka, angalia macho yako juu, wokovu umefanyaje? Hawatakoma. Kuna mtu anasema natamani mume wangu kuwepo leo hapa. Unajidanganya. Hii sio habari ya mume hii. Hii ni habari ya kuokoa nafsi yako. Haya ni masaa ya jioni, maana Kristo anakaribia kurudi. Hii sio saa ya kusema angekuwepo jirani yangu kwenye hili kambi angepona. Asingepona, angeendelea kuwa mchawi kama alivyo mchawi leo. Yaani Bwana anatafuta roho yako. Kama umeona liko jambo unatamani kulifanyia matengenezo, ya kwamba limezidi, ya kwamba limekuwa ni jambo la muda mrefu, unalitafutia sababu, mbona hata mchungaji, nikaenda makambi fulani, mtu mmoja wa ajabu sana, eti alitiwa moyo na mchungaji. Alipomwona mchungaji amekuja, amepaki gari yake hapo, badala ya kupaki gari akaingia sheli akanywa mafuta. Alipotoka hapo akaenda kununua maji ya shilingi 1000 siku ya Sabato. Akasema kama mchungaji ameingiza mafuta siku ya Sabato, amenunua maji siku ya Sabato, mimi kupika kwangu hakuna shida. Wewe, Mungu ni Mungu aliyekuumba wewe, na siku ya hukumu atahukumu kana kwamba ulikuwa peke yako duniani. Huyo mchungaji unayesema wameandikwa, anasema utamshika shati kwa uchungu ukilia.
Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Kisa cha Ukombozi, anasema ya kwamba wachungaji mtawaendea. Hii ni sura ya 44, kasome. Mtawaendea mkiwalilia, maana wale waliokuwa wakiwaambia mambo ya ukweli walionekana ni wapuzi, ni wazushi, ni washupavu. Mkaambiwa mambo laini, mkasema dini ndio hii bwana ya siku hizi, hakuna shida. Mambo magumu mliyakataa, mkasema hatuna meno ya kutafuta makande sisi. Sisi ni wauji. Huo uji ukishakojoa unaisha. Ugali mlikataa. Ndipo atakapokuja mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na utamuona mchungaji wako ambaye aliufahamu ukweli akakuogopa kwamba akikwambia utaacha kanisa. Bwana anatamani mchana huu wa leo kwenye kambi hili la Igwachanya apatikane mtu jasiri anayesema, Yesu, naomba unisaidie, unishike mkono, nimenyonyesha vya kutosha, sasa niachane na hawa wanaonyesha. Anasema, Yesu nisaidie, ni kwa muda mrefu hii dhambi nimeitafutia ngome, nimeizingira zingira, natamani leo niachane nayo. Kwenye kambi hili nataka nikufate wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaweza kusimama pamoja nami. Baba, sina msaada kama kwangu ngefichwa, fanyeje sasa hivi naamini Yesu alimwaga mwaga damu yake, naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie, jazie mahitaji katika sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alimwaga damu yake, ni furaha, furaha ni kwangu kukuona, nijue sauti yako nipate sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alimwaga Mtu mmoja anayesema kwa damu ya Yesu natamani kufanyiwa matengenezo kabisa katika makambi haya mwaka huu. Tamani kuanza upya mimi pamoja na Mungu wangu. Lakini nina changamoto moja inanizuia. Naomba Yesu hii changamoto niikabidhi mikononi mwako. Changamoto hii ni nzito, wenda imenizuia kwa muda mrefu nikashindwa kufanya matengenezo. Nataka siku hii ya leo, natamani kwenye kambi hili, na ni siku hii, siku hii ya leo, nataka hii changamoto niikabidhi mikononi mwako. Ni ya kiroho, ni ya kimwili.
Ni ya kimahusiano wewe na Mungu ama na wanadamu. Unasema leo hii nataka hii changamoto nikabidhi kwako Yesu, ili uniweke katika njia inayofaa. Wewe pita hapa mbele. Mlango uko wema Yesu na hakuna mlango wazi ajabu uliachwa wazi wazi. Na mtu mmoja anasema, Yesu, nataka niache maisha ya dunia. Natamani kwenye kambi hili nirejeshe mahusiano yangu pamoja nawe. Wenda alifutwa ushirika, lakini kwa kukengeuka anatamani arudi tena kwenye ushirika kwa njia ya kubatizwa pamoja na wale watakaobatizwa katika siku ya ubatizo ndani ya wiki hii. Lakini kuna mtu mmoja anasema, Yesu, nimeisikia sauti yako, natamani nikupokee kwa njia ya ubatizo kama ulivyobatizwa wewe. Huyo mtu anyoshe mkono. Huyo mtu anyoshe mkono. Anasema natamani nibatizwe kwenye ubatizo huu, kwenye hii siku ya Jumamosi napobatizwa nataka nibatizwe. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu tuweze kuombea katika mchana huu wa leo. Nyosha mkono wako. Unasema Yesu nisaidie niweze kubatizwa katika kambi hili. Nyosha tu mkono wako kwa uaminifu. Bwana akubariki sana. Mchungaji Panga, utakwenda kuomba kwa ajili yetu. Bwana tusaidie sana katika changamoto ambazo zinazuia sisi tusiwe na mahusiano yaliyo mazuri pamoja na Kristo. Mambo ambayo yameonekana kwetu ya kwamba tunaendelea kunyonyesha. Naomba mchungaji apewe maiki. Tunaendelea kunyonyesha kwamba Bwana atusaidie. Kila mmoja wetu, ni changamoto gani ambayo imesababisha tusiwe wakamilifu mbele za Mungu? Lakini wale ambao ndani ya mioyo yao wanatamani kubatizwa katika siku ya ubatizo ndani ya kambi hili, nao pia utaomba kwa ajili yao. Tuinamishe nyuso zetu, mchungaji, napokwenda kuomba.
Baba yetu, Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako na litukuzwe sana. Katika mchana huu wa leo tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa sauti yako iliyosikika kupitia mtumishi wako. Ni wewe mwenyewe ndiye uliyesema, wala si yeye. Umemtumia Bwana kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako kwetu sisi. Tusaidie katika mkutano huu. Tunachojua ni kwamba umetuchagua katika mkutano huu kutusaidia kwa sauti hii ya mtumishi wako. Yapo mambo ambayo katika maisha yetu tumeyanyonyesha kwa muda mrefu, ama sisi wenyewe tumekuwa wanyonyaji bila kukomaa kwa muda mrefu. Hatubadilishi chakula, maziwa mwaka kwa mwaka. Bwana, tupatie ukomavu katika mkutano huu. Sauti hii iliposikika tu katika masikio yetu, itoshe kuwa ukomavu, na tuende kufanya na kutekeleza kile ambacho umetaka tukifanye katika maisha yetu, Ili ufalme wako uweze kukamilika katika maisha yetu, wala isiwe usanii, dini ya usanii mbele zako, bali iwe dini iliyo kamili ambayo ndio ulioichagua tuienende na kuifuata katika maisha yetu, ili Bwana tufae kuwa warithi katika ufalme wako. Neema yako iwe pamoja nasi. Neema yako iwe na kila mmoja kutafuta badiliko la pekee katika mkutano huu. Tunaomba Bwana kwa imani, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Roho